Imeshajaa.
Mapadri tunaenda kuvaa mavazi ya misa, baadaye tunauchukua huu msalaba. Wakishamaliza na askofu akifika, atakuwa pale mlangoni kusubiri na kupokea msalaba. Kumbe wengine pia tayari kwenye viungo huko tumekaa tukisubiri. Wale watumishi wa frateli mwende mkavae mavazi yenu ya misa.
Mapadre mkavae mavazi ya misa.
Mapadre tunaenda upande ule mwingine.
Mapadre mkavae mavazi ya misa.
Kristo,
Yeah.
tumsifu Yesu Kristo. Mara baada ya kuwasili mahali hapa kanisa kuu, mahali ambapo adhimisho la Familia Takatifu litafanyika, basi utaratibu ufuatao utafuata. Mapadri wataenda mahali pa kubadilishia mavazi, kuvalia mavazi ya misa pamoja na Baba Askofu Mkuu. Wote wakishakuwa tayari, Baba Askofu pamoja na mapadre watafika hapo mahali pa mbele karibu na lango. Itafuata tendo la kupokea msalaba. Askofu ambaye atasimama katika vizingiti vya mlango na atapokea msalaba huo, kisha ataanzisha wimbo wa kutukuza msalaba. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia hii umetundikwa juu yake, na sote tutaitikia njoni, njoni.